Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na BABALEVO, B Levo Baf ni Majumba. Ameweza kuandika ujumbe mrefu sana hapa akimwomba IGP Wambura aweze kumsaidia kwa sababu inaonekana kuna vitu ambavyo anafanyia vitu ambavyo sio vizuri, kuna vitu ambavyo haviko sawa kwa upande wake, anapitia manyanyaso kutoka kwa maaskari polisi wengine, na yeye ameamua kuandika kwenye peji yake ya Instagram akimwomba IGP Wambura aweze kumsaidia aende ofisini kwake aweze kupata msaada, kwa sababu anachokipitia si kizuri, anapitia manyanyaso sana. BABALEVO huyu mwongeaji ambaye kila siku tunamuona kwenye mitandao ya kijamii, kumbe nyuma ya pazia kuna vitu ambavyo anapitia si vizuri. Kila siku tunamuona anacheka, anafurahia maisha, lakini kumbe kuna vitu vingine ambavyo kwa upande wake vinaenda ndivyo sivyo. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram BABALEVO bana ameweza kumwomba Mheshimiwa IGP Wambura kwamba anaomba ruhusa aweze kwenda kwenye ofisi yake aonane naye na muelezee matatizo ambayo anapitia kwa sasa, kwa sababu inaonekana mambo yanazidi kuwa mabaya kwa upande wake. Huyu B Levo Bar fundi majumba yeye ameweza kuposti picha ya IGP Wambura akiwa na mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, akiwa anamvisha vyeo pale, akimvalisha vyeo na akaja kusema kwamba mzee wangu IGP Wambura, naomba unipe ruhusa na nafasi nije ofisini kwako nikuone. Naomba unipe nafasi nije ofisini kwako nikuone. Nipo kwenye wakati mgumu sana, napitia manyanyaso kutoka kwa polisi wenye cheo. Sema tofauti na posti hii, nimeandika barua pia ikufikie ya kuomba kupata nafasi ya kuja ofisini kwako. Akatagi pale polisi Tanzania kwamba anapitia wakati mgumu sana na anaomba mzee wangu IGP Wambura, naomba ni unipe ruhusa niweze kufika ofisini kwako kwa sababu napitia wakati mgumu sana, napitia manyanyaso sana kutoka mapolisi ambao wana vyeo. Kwa hiyo inaonekana labda kuna vitu ambavyo BABALEVO anavipata chini chini ambavyo sisi hatujui ni nini, lakini anapitia wakati huo mgumu. Ndio maana ameamua kumwomba Mheshimiwa IGP. Enoch Mwemba akasema kwamba kwa hii posti tu umeshaacha kunyanyaswa tayari mkuu. Kwa posti hii tu ambayo umeweza kuiposti, basi naamini tayari umeshaacha kunyanyaswa, kwa sababu wakishaona tu hivi wenyewe wanakunyanyasa watashtuka, kwa sababu Watanzania tutajua kwamba unanyanyaswa. Wanasema kama hajaacha mara moja, basi huyo jamaa ana roho ngumu sana. Wanasema du, pole sana isee. Wanasema njoo ya Kasago tukupe barua ya utambulisho. Huyo anasema kwamba kama watu wanaweza kuutendea hivi mti mbichi, inakuwaje kwa mti mkavu? Kama wewe unapitia kipindi kigumu, vipi kwa sisi ambao hatuna hata nafasi ya kuomba kuonana na IGP? Wanasema sasa hivi ni samahani na ndio nyingi kuliko umati wa kuipokea Argentina. Ni nini huyu naye anamaanisha? Wanasema ni mbali sana kiprotocol. Before ujaenda kwa IGP kuna makamishna wengi sana chini ya IGP. Asikilize kesi zako alafu ndo uende kwa IGP, na sio unaenda moja kwa moja unaenda mpaka kwa IGP. Hapo BABALEVO umekosea. Kiprotocol lazima ufate sheria za huku chini. Kwa BABALEVO alikuwa anatakiwa afate sheria, lakini kwa kile ambacho amekiandika BABALEVO inaonekana pia wanaomnyanyasa sio maskari wa kawaida, ni maskari wenye vyeo. Ndio maana nasema kwamba mapolisi wenye vyeo wananyanyasa, huenda ndo hao ambao walikuwa takiwa wafuatwe sasa baada ya hapo, lakini BABALEVO ameona kwamba sasa nikiwafuata hawa ndo wale wale, ikabidi aende kwa IGP moja kwa moja. Wasafuata taratibu wewe kiserikali, nenda kituo cha polisi au fungua kesi. Usema yani polisi sijui wana shida gani? Kutumiaga cheo kunyanyasa watu sio vizuri kwa kweli, wanaboa mno. Wanasema kwamba ndugu zangu, okay, matangazo. Wanasema kwamba muhaho umekupata, si unajifanyaga wewe ni machino, wacha wakuite wakutia adabu uweze kutofautisha kati ya raia na askari. Wasema njoo BABALEVO, nipo ofisini mwanangu, nitakusaidia. Wasema amekukuta wapi tena BABALEVO? Wasema uwi mkubwa sana kaka, alafu unakuja kulialia. Wanasema kwamba kwa hiyo kila raia akionewa na polisi akutane na Wambura.
Acha basi, fuata utaratibu mwingine mzee baba, umekosea sana hapo. Wasema rudisha kadi ya ACT Wazalendo, chukua kadi ya chama tawala Baba Levo, ndo siri tu hiyo. Wasema kwamba sasa ndugu yangu Baba Levo, si ungefuata utaratibu? Je, tukisema kila mwananchi anayepitia manyanyaso aandike barua kwenda kwa IGP, kwenda kuomba msaada kwa IGP, unafikiri mngekuwa wangapi? Na kushauri fuata utaratibu kwa kufungua kesi, itaenda kwa hatua hadi kumfikia IGP. Kama hautosikilizwa huku chini, tusiwe wepesi wa kutaka shortcut kwa kutumia nafasi au maarufu tulionao, bali tuwe na mifano hai ya kuigwa na jamii inayotuzunguka. Baba Levo akaja akamjibu akamwambia kwamba wewe umejuaje kama nishafungua kesi? Wewe unajuaje kama sijafungua kesi? Je, kama nishafungua lakini bado ni yale yale tu. Wasema sio lazima uonane na IGP, bali fuata sheria kama ambavyo inampasa kila mmoja kuifuata. Kama unahisi kuonewa au kunyanyaswa na mtu yeyote, kafungue kesi mahakamani. Ukisoma katiba ya nchi sura ya kwanza sehemu ya 3 sheria ya namba 15 ya mwaka 1984 ibara ya 6 sheria namba 4 ya mwaka 1992 ibara ya 8 na sheria ya 3 ya mwaka 2000 ibara ya 5 kifungu cha namba 14 13 mpaka 4 inasema hivi: ni marufuku kwa mtu yeyote kubaguliwa na mtu au mamlaka yoyote inayotelekeza madaraka yake chini ya sheria yoyote au katika utekelezaji wa kazi au shughuli yoyote na mamlaka ya nchi. Nenda mahakamani kadai haki yako, acha kulialia mitandaoni Baba Levo, hivyo tu takusaidia mdogo wangu. Wasema yani watu bana, sio IGP unakuja kumwomba ruhusa huku Insta au wanasema kwamba jamani, Baba Levo, kwani shida ni nini? Wamekufanyia nini tena hawa wapuzi? Tuambie na sisi tukusaidie, maana wewe una mashabiki na jeshi kubwa, tutakupambania mzee baba. Wanasema umeshindwa kwenda kimya kimya hadi utuandikie hapa Instagram, acha ujinga. Wanasema kamanda huyo anashida akusikilize wewe, toa. Wanasema sasa wanakuonea wewe kwa lipi hasa jamani? Una nini hadi wanakuonea? Mwambie Diamond wataacha kukuonea. Baba Levo ameenda straight to the top, haamini yeyote wa chini. Tutamlaumu hapana, hana imani nao tena, anaona wanafichiana tu huko chini chini. Ni bora tu ameamua kwenda kwa IGP moja kwa moja. Wanasema sasa kakaangu Baba Levo, kamanda IGP Wambura anaweza kukuruhusu uonane naye, lakini siku nyingine usirudie kumuita mzee. Huyo sio mzee, ni kamanda. Hicho tu ndo nakushauri ndugu yangu, usiwe unaandika andika vitu vingine ambavyo haujui utaratibu wake. Unaona maoni gani? Weka comment hapo chini, sitapita nayo. Ciao.